Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kwamba huenda Rais William Ruto akajipata kona mbaya kutokana na mgogoro ambao unaendelea kushuhudiwa kwenye chama cha ODM. Kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba kutokana na kifo cha Raila Amolo Odinga, viongozi kama Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i wamepata nguvu zaidi na huenda wakamzima vikali yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, ambapo tunajua vizuri kwamba Ruto alikuwa anamtegemea sana Raila Odinga ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Nyanza wanamuunga mkono, lakini hadi kufikia sasa tumeweza kushuhudia wazi kwamba kuna mgogoro ambao unashuhudiwa kwenye chama cha ODM, ambapo sasa kuna wale ambao wanaunga mkono serikali jumuishi ama broad based, na kuna wale ambao wanasema kwamba ODM ni chama ambacho kilikuwa kinasimamia peke yake, na ambapo pia tumeweza kushuhudia former President Uhuru Kenyatta alionekana kuunga mkono Fred Matiang'i, na pia hivi karibuni huenda tukashuhudia mazungumzo baina ya Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Fred Matiang'i na pia Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba wanaungana kwa kauli moja kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, nafikiria kwamba je, kifo cha Raila Amolo Odinga ni pigo kwa Rais William Ruto, ambapo sasa Ruto ambaye alikuwa anatarajia kwamba huenda Raila angemsaidia, sasa mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi, ambapo wanachama wa ODM wanaendelea kusozana huku wengi wao wakionekana kupinga uhusiano wa Rais William Ruto na chama cha ODM. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, hii ndoa ya ODM na UDA itaendelea ama unafikiria kwamba huenda 2027 tukaweza kushuhudia Oburu Odinga akiongoza ODM kujiunga na upande wa upinzani ama kumuunga mkono Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua na Fred Matiang'i wanashirikiana kuondoa Ruto mamlakani? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya